Amen.
Pak Yesu kendo.
Bwana asifiwe tena.
Ochung' mondo agone Nyasaye erokamano.
Akisimama anamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani.
An gi neno matin kuom ng'wono ma Nyasaye osetimo e ngimana.
Ako na ushuhuda kidogo kwa yale ambayo Mungu amemtendea.
Last week chakre Monday,
Wiki uliopita kuanzia Jumatatu
asebedo kok awinj maber.
ameshinda kama ajisikii vizuri.
Kendo kochopo on Friday,
Ilipofika siku ya Ijumaa
to wiya ne bara matek kabisa.
alikuwa anajisikia ni kama anaumwa na kichwa.
Kata kamano jok mane wan godo e ofis kanyo
Na hata hivyo wale waliokuwa nao kule ofisini
ne gifwenyo piyo ni gimoro tima.
walikuja kugundua ya kwamba kuna kitu ambayo inatendeka.
Koro ne ginyisa ni wuogi mondo idhi e osiptal.
Na kawa amemwambia ya kwamba toka ukaweze kuenda hospitalini.
To seche manawuok e gate,
Na ile wakati alipokuwa anatoka kule kwa lango kuu,
anyiso Nyasaye, Nyasaye nawuoyo kodi kichako higani.
na akamwambia Mungu ya kwamba Mungu, nilikuongelesha katika mwanzo wa hii mwaka
Tawinjo ka chunya ol gi dhi e osiptal.
na najisikia ni kama roho yangu imechoka kuenda kule hospitalini.
Nawuok awuoka,
Akawa ametoka
kachopo to adhi mana ka jok mang'iyo wang' jobaos.
na akaenda ni kama tu mtu ambaye anaangalia macho.
Kanyo bende nantie to ne ginyalo penja ni to Nerea, ang'o marach kodi?
Na pia aliko pale wangeweza kumuuliza ya kwamba ni nini mbaya na wewe.
Mak mana nawuoyo gi Nyasaye,
Na jinsi hivyo hivyo alikuwa anamwongelesha Mwenyezi Mungu.
anyiso Nyasaye ni adwa ni mondo ane badi kendo ichanga.
Na akamwambia Mungu ya kwamba nataka nione mkono wako.
Wiya no nodhi koda, nobara kamano nok adhi e osiptal.
Na hata hivyo kichwa ilimuuma, hivyo hangeweza kuenda hospitalini.
Kata ka an e ot aparo ni onge ng'ama nya fwenyo natuo.
Na hata akiwa kwa nyumba hakuna yule ambaye hangegundua ya kwamba yeye ni mgonjwa.
But nanyalo temo kaka ng'ama mama.
Lakini hangeweza kujaribu kama mama.
Kanogik nyoro gotieno,
Ilipofika jana usiku,
for sure I was sick.
na kwa ukweli alikuwa mgonjwa.
Nawinjo matek kama naninde.
Alikuwa anasikia ugumu alikokuwa akilala.
To nakwa Nyasaye chang.
Na akaomba Mwenyezi Mungu uponyaji.
Kagik sa 11,
Ilipofika muda wa saa 11,
awinjo ka koro wiya bara matek kabisa madwa mana natwe gi gimoro.
na amesikia kama kichwa inamuuma, akataka kufunga na kitu.
To awinjo ka gimoro wuoyo e chunya
Na akasikia kama kitu inamuongelesha kwa roho yake ya kwamba asiweze kupatia shetani ukuu.
ni kik ami jachien duong'. Anyiso Nyasaye ni Nyasaye in ma pod adwa neni.
Na akamwambia Mungu ya kwamba Mungu, ni wewe ndiye bado nataka nikuone.
Kagik sa 1,
Ilipofika saa 1,
obara matek ma wang'a koni ok adwa kata nang'igo gimoro.
kichwa ikawa inamuuma ya kwamba hata macho yake haingeweza kuona.
Pod awacho mana kama bede ni jachien ok ami duong'.
Na bado akasema kule alipokuwa ya kwamba hapatii shetani ukuu.
Koro chako kelona olo moro
Na akawa amemletea unyonge fulani
mondo mi kik achop e kanisa.
ili asiweze kufika kanisani.
Achung' malo tadhi e baf.
Akasimama juu, akawa ameelekea kule bafuni.
Anyiso Nyasaye naluokora kendo adhi e kanisa.
Na akamwambia Mungu ya kwamba naoga na naenda kanisani.
Kaseluokora gimoro ochako nyisa ni bed piny imadh chai.
Baada ya kuoga, kitu ikamwambia ya kwamba kaa chini ukunywe chai.
Chai ni kasemadho koko medo ola kabisa.
Na baada ya kukunywa hii chai unyonge ukaongezeka.
Achako ayudo teko madhi arwako nanga.
Na akapata nguvu akaenda kuvaa manguo.
Seche ma koro aserwako law,
Ile wakati ambapo alishavaa nguo
achako awinjo ka koko bara seriously.
na akamejisikia ni kama inamuuma kwa kabisa.
Tawuo gi Nyasaye.
Na akaongea na Mwenyezi Mungu.
Anyiso Nyasaye nadwa ni mondo aneni
Akamwambia Mungu ya kwamba nataka nikuone
kendo adwa ni mondo adhi e kanisa.
na pia nataka niende kule kanisani.
Kapod adwa ni mondo abed piny kendo,
Na hivyo kama alikuwa anataka akae bado,
tawinjo ka duond Sheila wer, wer, awinjo ka duond Sheila wer kabisa.
na alikuwa anasikia ni kama Sheila anaimba,
Awacho ni wawuog adhiyo.
na akajiambia ya kwamba wacha nitoke niende.
Achopo amanyo ja pikipiki ok ayudo, awuotho matin nyaka but junction ayudo ja pikipiki.
Kufika pale hakuona mtu wa pikipiki, akaweza kutembea kidogo.
Agone Nyasaye erokamano kachopo e gate ka,
Ameshukuru Mwenyezi Mungu sababu alipofika hapa kwa lango kuu,
tawacho ni Nyasaye,
na akamwambia Mungu ya kwamba Mungu,
I don't want to be a barrier to anyone in church.
sitaki nikuwe kizuizi ya mtu mwingine kanisani,
Nikech the moment mabochung' mbele ka to joma ni kucho neno kaka chunya ol.
sababu Wakati nitakaposimama hapa, wale walioko pale wasione nikiwa na unyonge kwangu,
Onyalo bedo gima geng'o ni ng'ato okaw gimoro.
Na inaweza ikawa ni kizuizi ya mtu ama jambo fulani.
Kadonjo tanyiso Nyasaye ni Nyasaye wich bar ni ostop.
Alipoingia akamwambia Mungu, wacha hii kichwa kuniuma isimame.
Agone Nyasaye erokamano gi sama achung'eni.
Amemshukuru Mungu na hii wakati anaposimama
Awinjo ka chango e nying Yesu.
anasikia ni kama uponyaji ni Yesu.
Nyasaye med gwedho kod mano.
Wacha Mungu akaweza kuwabariki na hayo. Amen.